Kocha wewe, kocha mechi ya tatu ya nne hii. Mfumo huo wa kuliwa na test.
Deuni kama mnaenda na kocha yule tumeumia.
Ukishinda kila mtu anasahau kwamba mchezaji kacheza vipi. Hata kati ya goli nne hizo tungepata goli mbili bado kusingekuwa na makelele, lakini ndio mpira. Unaona, huwezi ukafurahi kila siku, lazima umshukuru Mungu kila kilichopatikana.
Mzee Azim, wengi walikuwa wanaona kundi la mtani wenu wa jadi Yanga jana ndio kama kundi gumu, yeye amepata matokeo, lakini kwenu ikaonekana kama Simba ana nafasi nyepesi zaidi kuliko kupambana na mtani wake. Lakini so far Simba ndio timu pekee ambayo kwenye kundi lake imepoteza. Unadhani nini kimekwamisha?
Nasema tu ni siku mbaya kwa Simba leo, tumekosa magoli mengi na tukafungwa goli ambalo halikuwa na kasi yote, lakini basi ndio matokeo ya mpira. Yanga wameshinda, inatutia na hamasa kwamba na sisi tufanye vizuri, kwa hiyo haina shida.
Kwa namna ambavyo umekiona kikosi chako kicheza, unaona mna nafasi ya kwenda robo finali kwa namna ambavyo kikosi kimecheza?
Tunayo nafasi na tutaweza kuwafunga hawa hawa kule kwao, hiyo nakwambia wazi. Kwa hiyo watu wawe na subra.
Wengi wanasema kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini wanasikitishwa zaidi na namna Simba alivyocheza.
Asanteni. Yeah.
Wewe kwa namna alivyocheza Simba umeridhika?
Simba wamecheza vizuri, ndio maana wamekosa magoli mengi. Kama wasingecheza vizuri wasingepata nafasi za zile nafasi ambayo wamekosa. Kwa hiyo Simba wamecheza vizuri lakini siku ndio haikuwa ya kwetu.
Baadhi ya mashabiki wameonyeshwa kushangaza na mwalimu kuamua kuto kuanza na washambuliaji wakiwa wanacheza mechi ya nyumbani na wanahitaji ushindi. Kwako na maoni gani kuhusiana na hicho?
Kila mtu anahitaji ushindi, iwe nyumbani iwe ugenini, sawa. Lakini tunatakiwa tuwe wavumilivu. Huwezi ukapata mechi zote kwa shinda, sawa. Kutakuwa na mechi nyingine utatereza na mechi nyingine utashinda. Mara nyingi ambapo hutegemei kushinda ndio unashinda, na mahala unapotegemea kwamba utashinda unafunga. Kwa hiyo huu ndio mpira. Asanteni sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.